Kwa kweli dada nimechoka. Hii hali nimechoka.
Pole. Pole mdogo wangu. Ngoja nipoze hii dawa nikupe unywe. Shika hii dawa. Hata ikiwa chungu jitahidi. Jitahidi mdogo wangu. Pole.
Toto chungu.
Jitahidi mdogo wangu, mimi namwamini huyo mganga wangu. Utapona tu.
Kila siku na kunywa hakuna uwafafafaa, uwafadhali kweli dada.
Sasa mimi nitafanyaje jamani?
No, nimechoka mimi.
Sasa mimi nitafanyaje jamani? Unamalizia? Ha, malizia mdogo wangu. Afadhali. Baba Mungu anaweza akakusaidia. Usiteme sasa.
Toto chungu.
Chungu ndiyo, lakini namwamini yule mganga mimi. Vipi?
Aise.
Pole. Pole sana.
Hodi.
Karibu.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo kwema?
Kwema za huko.
Nzuri, tunaendeleaje?
Tunaendelea vizuri kama hivi unavyotuona.
Anko, unaendeleaje?
Sasa salama. Hali kaka kama unavyoiona.
Yaani hapa unavyoniona nimetoka kwa mganga kuchukua hii dawa. Nimempozea hapa nimempa, lakini hali ndio ile ile. Haijabadilika kabisa.
Mganga? Poleni sana shangazi.
Asante.
Shangazi, kuna haya maji. Naamini ukimpatia atapona. Haya maji nimeyapata kwa mtumishi mmoja hivi. Anaitwa Prophet James Ndayishimiye. Huyu mtumishi anapatikana kwenye TV, radio na mitandao ya kijamii. Ukimfuatilia kwa makini unampata. Kwa hiyo nakuomba ujaribishe kumpatia haya maji anko. Naamini atakapokunywa haya maji atapona.
Na anapatikana hapa hapa Tanzania au?
Hapana shangazi, yupo Marekani. Na ndio maana nikakwambia umfuatilie kwenye mtandao utampata. Na kuomba umpatie haya maji.
Haya, asante. Nimpe tu ana.
Atakuwa sawa kabisa.
Kwa hiyo yametoka kwa mtoto mchungaji.
Mchungaji ndio.
Ni kweli la lakini
anko, naomba unywe hayo maji. Naamini atakusaidia maana yamewasaidia watu wengi sana na wamepona na wamefanikiwa.
Unakunywa yote au kidogo kidogo tu?
Kunywa kiasi. Tutakusaidia na siku nyingine tena. Kunywa taratibu.
Siongeze kidogo tena.
Basi inatosha. Shangazi, funga chupa vizuri. Ngoja tuache tumsikilizie. Anko. Anko.
Unasema?
Unajisikiaje kwa sasa hivi?
Naongea kwanza hapa. Jamani.
Mdogo
Kumbe naongea vizuri.
Mwache atakuwa sawa. Mungu ametenda muujiza, Mungu anaweza.
Spidi ya kuongea imeongezeka. Huyo Prophet James Ndayishimiye ni mbaya sana.
Nikwambie kitu sasa. Kuanzia sasa hivi anza kumfuatilia kwenye redio zake utampata.
Itabidi tumtafute huyo.
Ndio.
Ila mimi haya maji sikupi. Haya sikupi.
Amna, wewe baki nayo tu hiyo ni zawadi yako.
Na mimi inabidi unipe kidogo sasa.
Wewe hapana, wewe wasiliana naye atakupatia maji. Mimi ndo tayari hivyo.
Umeona kashamkubali Mungu.
Yaani tumemkubali yote, sio yeye tu.
Yaani haya maji.
Hata mimi nimemkubali huyo Ndayishimiye.
Kweli basi nawashauri kitu kimoja. Acheni haya mambo ya kwa waganga.
Bwana, kumbe bwana, kumbe bwana.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru.
Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.